Fil ardi milalun wa nihalun, hapa ardhini pana dini nyingi sana na pana makundi mengi sana, lakini twataka tuone fahari yetu Waislamu kwa dini yetu kupitia kwa maandiko matakatifu. Na tukisema maandiko matakatifu twakusudia maandiko ya Qur'ani matakatifu matukufu ambao hayana shaka, wala sisi hatuna shaka na kitabu chetu, japokuwa jamaa hujitahidi kweli kweli ili watie shaka kwa wenye kitabu hiki, ili wakione ni kitabu cha shaka, lakini imani yetu ni dhalika alkitabu la raiba fihi. Wala musiwe na mshtuko sema kwatoka misahafu tofauti tofauti, misahafu hii yaleta upotofu ili watu waone kuna aya ambazo hazipatikani katika Qur'ani, basi wamezivumbua wao. Hadha istighraqun lilwaqt, ni kupoteza wakati ndugu zangu. Hiki kitabu kitakatifu hakiwezi kuguswa na mkono yoyote ati kikachefuka au kikatia waumini shaka. Kitabu hiki ni kitabu cha miujiza, na katika mitume yote walioayidiwa, kuayidiwa ni mitume yote waliopewa nguvu kwa miujiza ya kuthibitisha kwamba hawa ni mitume kweli. Hakuna miujiza mikubwa zaidi ya kushinda miujiza ya Qur'ani tukufu. Challenge iliyotolewa kwa walioifanya mabingwa walishindwa, wataweza hawa leo? Hawa leo ambacho jaribu, mara umetoka mswafu huu, mara umetoka mswafu huu, hakuna babaiko wala hatusikii babaiko sisi kwa kuwa umetoka mswahafu kinyume na mswahafu ulioko. Sisi tumeushika ule ule mswahafu tulionayo, mwingine hautubabaishi wala hauharibu maadili ya mswahafu huu. Limadha? Kwa sababu dhamana ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhamini kitabu chake, kitu ambacho dhamana ni yeye mwenyewe. Waweza kunyosha mkono wako hapo, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'an. Qur'ani ni adhikr, na sisi ndio tulodhamini kuihifadhi. Angalia sasa katika dhamana ya Mungu kuihifadhi Qur'ani. Dhamana hii haiwezi kuondoka wala Qur'ani kuchefuka. Ona leo Qur'ani kuanzia zama za sahabatu Rasulillah ilipotaka kukusanywa hii Qur'ani, khaufa dhiyaihi, kwa kuchelea kupotea kwake, kwa kuuliwa wengi katika mahafidh, ilitafutwa wapi na wapi? Wasomi wetu, walimu wetu hao walitusomesha na kila mmoja anajua. Ilitafutwa Qur'ani kukusanywa, ilikwenda kutolewa kwenye vifua vya wanaume. Imagine, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ile dhamana yake. Sura fulani kadhaa mtu fulani amezihifadhi, sura fulani kadhaa mtu fulani amezihifadhi. Wenda kufuatiwa shekhe, Allahu Akbar, na kwenda kufuatiwa, hawendi kuambiwa lete, kwa maana akatukua kitu hiki shika, ha? Wala akaenda akatukua msahafu shika, hapana. Una sura gani? Na sura kadhaa mmezihifadhi, ili isipotee kwa kuuliwa, ilete tuikusanya. Akizimwaga, akizitoa amezihifadhi alizozihifadhi, jamaa kwa wanazinukuu. Yote ni dhamana ya Mwenyezi Mungu ya kukihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an. Hivi sasa, ndugu zangu ni katika imani, ulalofanya majaribio kusema hebu hata tuwajaribu tuwatoe kwenye dira na ramani Waislamu kwa hiki kitabu, wameshikamana nacho sana. Hilo lilikuwa tayari njibu. We mwenyewe umeona kuwa wameshikamana nacho sana hichi kitabu. Sasa watatujaribu tuwatoe kwenye dira ya kitabu, tayari ushashindwa, hujashindana kikwetu. Wewe si wataka kushindana, Hujaingia kwenye mashindano, ushashindwa. Kwa nini? Tayari hayo matemko yako yaonyesha wazi kwamba ushashindwa. Kwa kusema nini? Twawaona Waislamu wameshikamana sana. Hilo kushikamana sana sana, hiyo haiondoki ikawa ni kushikamana hivi hivi. Basi wakasema okay, tujaribuni, tutaweza. Wallahi, akapata adui mwingine wa Kiislamu. Lakini wakati mwingine haki na usawa huja ikatemkwa na asiyekuwa Muislamu, lakini akakubali kwamba kuwa hili ni la sawa na likawa la sawa. Wal khairu ma shahida bihi al-a'da, na khairi lile lililotoa ushuhuda na adui. Adui akakwambia hivi ni sawa, ni sawa. Mmoja akasema huwezi kama ulivyosema, si umesema kwamba wameshikamana sana, tayari hatuwezi kuwatoa katika dira. Taarifun, kulitokea nini? Asema sasa tutazameni siku ambayo hawa wasiokuwa sisi katika manasara wanaopambana na kukusanyika siku gani? Jamaa wakafikia na siku ya Jumapili, au si? Japokuwa siku hizi hakuna Jumapili, siku hizi twende kazi. Nikizungumza kuhusu kwetu, siku hizi twende kazi. Waona kwamba kwa Waislamu kufanya maitikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku hizi nao wanazo itikafu zao katika makanisa kabisa. Wala usiwe na mshtuko ukiambiwa wana itikafu. Itikafu yajulikana maana yake ukitafsiri temko hili kwa lugha na kisheria, au si? Na katika aya tukufu za Qur'ani zatuthibitishia kuna watu walikuwa na miti wakifanya itikafu hapo kwa kutundika silaha zao na mengineyo. Tumefahamiana? Lakini sisi itikafu tunajua Waislamu henda wakafanya ibada ya kukaa katika msikiti. Sio zamani kujulikana hawa maadui wa Uislamu kwamba ibada zao ni siku fulani hususian. Walipoona kwamba kwa sisi kufanya itikafu nao wafanye itikafu. Sawa. Sasa tunataka tufanye mtihani kwenye pande mbili, hawa Waislamu na hawa wenzetu wenzao hawa wenye hiyo Biblia na wengineo. Tutafanya vipi huo mtihani? Tuiote siku ya hawa siku yao ikiwa ni siku ya Jumapili. Baada dhalika, kabla ya kukusanyika kwao, sisi tuchukue hizi injili zao hizi tuzichane chane, tuzichane chane, tuzipasue pasue, tuzipasue pasue. Baada dhalika tuzieneze na tuzitupe kwenye ale maabadi yao barabarani wapi. Kisha tumwe tunao ujasusi wetu umejibana pahala, wataangalia watareact vipi wakitoka kwenye ibada zao, wakiona kitabu chao kitakatifu kama wanapokiita kimechanwa chanwa na kimetupwa tupwa barabarani. Sasa jamaa wakawa wanaotea kuangalia watakapotoka watafanya nini. Mara nyakati za ibada zao zimekwisha, jamaa watoka na mavazi yao na masuti yao ni nini, kila mmoja kanyaga kanyaga yuenda, yani hakuna taarifa. Kwa kutazama vipande pande vya karatasi vya vitabu hivyo, kila mmoja yuenda zake za jamaa wakatazama wakatazama mpaka ukawa hakuna mtu, wakenda zao kwenye kikao. Haya jamani, mumeona hali ya leo Jumapili? Naam, tumeiona. Mumechukua taaluma, tumechukua taaluma. Mumeona hakuna alokuwa na mshtuko kwa vipande pande vyote vile vya Qurani. Naam, haya, kuna wasiwasi. Sasa kumebaki mtihani mmoja. Mtihani gani? Mtihani sasa kwenda kuochea kufanya haya haya siku ya Ijumaa, sababu siku ya Ijumaa ndio mkusanyiko wao mkubwa Waislamu. Sasa kabla ya hapo kufanywe mpango pia, kutukuliwe Qurani, chanwe chanwe, zitupwe tupe vikaratasi katika msikiti na katika barabara. Intelligence yetu ikae pahala ichunguze, kisha ilete statement yake. Ukafanywa Haya, siku ya Ijumaa hii watu wako msikitini, kukafanywa hiyo kazi ya kuchanwa chana. Sasa Ijumaa imekwisha kuswaliwa, rafiki yangu, Waislamu watoka, wanaume kwa wanawake mpaka watoto wadogo. Mtu kutoka kwenye mlango wa msikiti hupiga break na mshtuko, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna kwenda majumbani, hakuondoka mtu. Kuliokotwa hivyo vikaratasi mpaka ikahakikishwa hakuna karatasi moja yenye fataha watakuwa na hurufu. Wakachakasa na ukali na yani sikitiko, nani alofanya kule? Intelligence inaangalia tu, ikimalizika kukenda kwenye kikao, haya toeni maoni yenu. Wao wenyewe wakasema kulingamana na hali zilivyo, waacheni hawa watu hivyo hivyo, hatuwezi kuwapotosha na kitabu chao. Tofautisheni kitabu kilichochanwa chanwa siku ya Jumapili na leo siku ya Ijumaa. Muislamu ni mwenye ezi, ajitupa mwenyewe tu shekhe. Muislamu ana ezi lakini ajitupa mwenyewe. Muislamu ana cheo, ajidharaulisha mwenyewe. Hivi sasa twajidharaulisha mpaka wamefahamu hawa watu kwamba kwa sisi twajidharaulisha, twanyenyekea sana kwao, mpaka hivi sasa wamekuwa na nguvu, kwa kuwa adui ya Muislamu ni Muislamu mwenzake. Adui ya Muislamu ni Muislamu mwenzake. Haya ndio maafa yaliyotupata sisi, na vile vile maafa yaliyotupata ni kwa kuwa Muislamu baada ya kuwa kipenzi chake ni Muislamu, basi kipenzi chake atakuwa asiyekuwa Muislamu, na pengine apate tabu Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Haya tunayazungumza waziwazi, ndugu zangu katika imani. Nitakupa mfano. Angalia, utawekwa kwenye kazi wewe, wafanya kazi yako kwenye shirika fulani, kwenye kampuni fulani, nyaka ngia nyaka toka, umeshirikiana na wenzako wasiokuwa Waislamu, lakini hakuna kutukanana, hakuna kubishana, mwafanya kazi mutmainnun, hali ya kuwa watulivu kweli kweli. Allahu akbar. Mara anapokuja kujiunga Muislamu mwenzako kwenye shirika hilo hilo, na wewe umechangulia kufanya kazi, utamuhisi mwenzako sura zimebadilika kwa kukuona wewe pia umekuja kufanya kazi hapa. Mara uone kuna majibizano, hana raha. Mara mumeitwa kwenye ofisi ya bosi, kumekuja ripoti kadhaa, wewe ni kadhaa kadhaa kadhaa, umejiunga juzi tu na kazi bwana, hujafikisha hata miezi miwili unaanza hivyo tayari, kumbe ashachochewa. Muislamu imekuwa dhiki zake ni Muislamu mwenzake. Yaani kwa kuwa wengi katika Waislamu, si wote, hawana amani kwa sababu hawazao Waislamu. Hasad zimekuwa kwetu, bughdha zimekuwa kwetu, qalaq nafsiyan, hiqdi, dhighni, zote hizi zimekuwa ziko kwetu. Imekuwa asiyekuwa kwenye boma letu ana amani kwa Muislamu kuliko kupata amani Muislamu kwa mwenzake Muislamu. Ndugu zangu katika imani, hali hii ni sisi kuibadilisha, na hali hii kubadilika ni watu kurudi kikamilifu katika dini kihakika, kiukweli, sio kubahatisha. Twende tukafanye mukarana. Dini ya haki ni dini ya Kiislamu na wote wastahiki kufuata dini ya Kiislamu. Hebu twende kwa sababu ya kuokoa muda. Fama huwa dinu lhaqi min hadhihi ladyan, ni ipi dini ya haki katika dini hizi? Kwa hivyo ardhini dini ni nyingi, mbinguni dini ni moja tu. Iqra qaula Allahi ta'ala, walladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, Ili aidhihirishe juu ya dini zote. Mungu kusema ili aidhihirishe juu ya dini zote, ina maana ziko dini nyingi na dini moja tu ya Kiislamu ndio itakaopata ushindi, idhihiri kwa dini zote. Wakafa billahi shahida, na atosha Mungu kuwa ni shahidi. 28 Suratul Fath. Tayib, inna dina inda Allahi alislam. Mwenyezi Mungu kusema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Imran 19 ni dalili ya kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna dini nyingine isiyokuwa dini ya Kiislamu. Mwenye kusherehesha asema hivi, ikhbaru min Allahi ta'ala, ni maelezo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi annahu la dina indahu, ya kuwa hakuna dini kwake, yakbaluhu, atakaoikubali, min ahadin, kumkubalia yoyote, siwa alislam, isiyokuwa dini ya Kiislamu. Akasema tena Imran 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina, yoyote mwenye kutaka usiokuwa Uislamu akaifanya ndio dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira ni katika miongoni wa wenye kuhasirika. Dini ni ya Kiislamu. Mwenye kufafanua, waman yatlub dinan, yoyote mwenye kuitaka dini, ghaira dini lislami, isiyokuwa dini ya Kiislamu, liyadina bihi, ili aifanye ni dini na afanye mambo ya dini kwa dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yaqbala Allahu minhu, Mungu hataikubali. Ina maana gani? Ina maana dini ni ya Kiislamu. Twende ufu. Mwenyezi Mungu asema katika 3 Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Mtume aliisoma hii aya katika uwanja wa Arafa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, nimewakubalia nimewaridhia nyinyi Uislamu uwe ndio dini. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwanja wa Arafa. Wa raditu lakumul islam dina, nimewaridhia kwa maana nimewakubalia Uislamu uwe ndio dini. Tayib, qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha asema an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, qauluhu, neno lake Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa huwa al-islam, ni dini ya Kiislamu. Akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, amemwelezea Allah nabii wake sallallahu alayhi wasallam, wal mu'minina, na waumini, annahu, ya kuwa yeye qad akmala lahumuddin, amewakamilishia hii dini. Fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, hawahitaji ziada abadan. Haiwezi kitu kukubali kuzidishwa wala kupunguzwa kwa sababu imekamilishwa. Ni dini gani? Dini ya Kiislamu. Aliposema wa atmamtu alaykum ni'mati, wa qad atammahu Allahu ta'ala, ametimiza, fala naqsa fiha, hapana upungufu. Tayib. Aliposema waraditu lakumul islam dina, wa qad radiya Allahu, Mungu ameridhia, kwa maana amekubali. Fala yaskhatuhu ahadun, hawezi kuibughudhu wala kuikataa yoyote. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhi hii dini, hata kama kuna ambaye atakuwa kinyume na ridhaa hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo ndio maelezo yaeleza kwamba kuwa ni dini gani? Dini ya Kiislamu. Twende wa qauluhu ta'ala, neno lake katika As-Saf 8, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nuri, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuitimiza nuru yake, walau karihal kafirun. Saf hiyo 8. Angalia aya nyingine 32 Tauba, yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wayaba Allahu, na Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, illa aitimize nuru yake, walau kariha alkafirun, hata wangachukia makafiri. Sasa kama wataka kuizima na Mungu hataki, litakuwa atakalo na litakuwa atakalo Allah tabaraka wa taala. Bisharatun lilmu'minin, Hii ni bishara kwa waumini, bi anna ma hum alayhi min haqqin, kwamba yale waliokuwa walionayo kutokamana na haki, la budda an yaumma al-afaq, hapana budi yataenea kwenye dunia mzima. Ay anna Allah ta'ala biqudratihi, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kudra zake, allati la yu'jizuha shay, isiyoshindikana chochote, mutimmu nura, ataitimiza nuru yake, wa mudhhirun dina, ataidhihirisha dini yake, wa muayyidun nabiyya, atamuayidi kumpa nguvu mtume wake, walau kariha alkafiruna, hatta wangatukia makafiri. Dhalika hilo, fa inna karahiyatahum, hakika kuchukia kwao, lidhuhuri dini llahi ta'ala, kwa kudhihiri dini ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lilmu'minina, kwa waumini, la athara laha, hapana athari yoyote, wala qimata, wala hapana kima chochote. Fal ayatul karima, hii aya tukufu, wa'dun min Allahi ta'ala, ni ahdi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lilmu'minina, kwa waumini, biidhari dinihim, kwa kuwadhihirishia dini yao, wa i'la'i kalimatihim, na kukiweka juu kilima chao, likay yazidahum thabatan, ili awazidishie kuthubutu, ala thabatihim, juu ya kuthubutu kwao, wa quwwatan, na awazidishie nguvu, maa quwwatihim, pamoja na nguvu zao. Tumalizie na bihasbi tafsir Ibn Jarir at-Tabari, msikize anavyosema: Allahu mu'linul haqqa, Mungu ni mwenye kuitangaza haki, wa mudhhirun dina, na Mungu ni mwenye kuidhihirisha dini yake, wa nasirun Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kumpa ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala man adahu, kwa yoyote mwenye kumfanyia mtume uadui. Fadhalika itmamu nuri, hilo kwa kuitimiza nuru yake. Wa ana bin nuri fi hadha almawdi, amemaanisha nuru kwenye sehemu hii alislam, Uislamu. Wa kana Ibn Zaid yaqul, Ibn Zaid alikuwa anasema ana bihi alquran, amemaanisha Qurani hiyo itakaodhihiri na dini. Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, asikiliza hii, Mtume asema hivi: walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko mkononi mwake. Asema walladhi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi, sikia Mtume asema, hata nisikia mimi ahadun min hadhihi al-umma, yoyote katika umma huu, yahudiyun awe myahudi, wala nasraniyun ama awe mnasara, awe atanisikia mimi, thumma yamutu, kisha akawa ni mwenye kufa, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, asiniamini kile nilichoteremshiwa, kile nilichotumwa nacho, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa katika watu motoni. Rawahu Muslim. Kwa mujibu wa hadithi hii, watu wote wanatakiwa dini yao ni dini gani? Ya Kiislamu. Alhadithu dalilun, hii hadithi ni dalili ala naskhi jamii risalati, kunasikhiwa kufutwa risala zote, birisalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alayhi fayajibu, inapasa ala kulli abdin, kwa kila mja, an yu'mina bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amini sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyuhaqqiqa alislam yahudiyan kana au nasraniya au ghayrahuma min milali alkufr. Fa in qila, kukisemwa lima khassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alyahuda wan nasara, kwa nini mtume kuwahusisha mayahudi na manaswara fi hadithi albab, kwenye hadithi ya humlango? Imamu Nawawi ndio ajibu hilo swala, ajibisha kusema inma dhukira alyahudiyu wan-nasrani, hakika ametajwa mayahudi na manaswara kwenye hadithi, tambihan, kwa kuwazindusha, ala masiwahuma, kwa wengine wasiokuwa mayahudi na manaswara. Wadhalika, na hilo, lianna alyahuda wan-nasara, ni kuwa mayahudi na manaswara, lahum kitabu, wana kitabu. Fa idha kana hadha sha'nuhum, hili likiwa ndilo jambo lao, wana upinzani wa kumpinga mtume na kuipinga Qur'ani, ma anna lahum kitabun, pamoja na kuwa wao wana kitabu, Faghairuhum mimma la kitaba lahum aula, wengineo wasiokuwa na kitabu ni aula. Basi wakataja hawa. Haya yako katika Sharh Nawawi li Sahih Muslim, volume ya pili, safa 365. Mwisho, sisi tuna Mungu jemenini, sisi tuna Mungu. Sasa hapa namalizia kwa fakhri ya dini yetu ya Kiislamu, khitama kuhatimisha muhadhara. Sisi tuna fakhri wasiokuwa nao fakhri wengine katika almila, katika mila, katika dini. Wengine wenye dini walijichagulia wenyewe, wakaipa jina, na ile dini wakaichagulia dini jina. Ukitazama kwa kusoma vitabu vya al-adyanu na viko vitabu vya Kiislamu vilivyotungwa na mashehe wa Kiislamu zinazozungumza kuhusu dini nyingi, utakuta kwamba kila mtu ametoa jina wenyewe kuiita dini yao. Kuna dini huitwa kwa majina ya watu wao wanaabudiwa na mengineyo. Turudi kwetu, fakari yetu, dini yetu hatukujichagulia sisi wenyewe. Dini yetu sisi tumechaguliwa na Mola wetu. Hebu niambie wewe, uchaguliwe kitu na Mungu wako, kile ulichokichaguliwa, kilichochaguliwa thamani yake na wewe uliopewa thamani yako ni kubwa kushinda wengine. Alichuchagulia dini kisha akaipa jina, akaita. Sikiza vizuri hapa mwisho. Kwa hivyo hatukujichagulia, tulichaguliwa. Hatukutafuta jina kuliita dini yetu. Jina pia alituchagulia ni Mola wetu, akauita Uislamu. Safi. Mwenye kuishika dini hiyo ni nani? Waislamu. Ni nani Waislamu? Waislamu. Hilo la Waislamu hatukujiita sisi, pia Mungu ndiye alituita Waislamu. Nimewachagulia dini nikaipa jina la Uislamu, Alislam. Nikawapa watu wenye kushika Uislamu kawachagulia jina kaliita Almuslimuna, Waislamu, kwa mujibu wa Qur'an. Sikia vizuri. Haya, Waislamu wenye Uislamu kawachagulia na maamkuzi, kawachagulia na maamkuzi, yakawa maamkuzi ya Waislamu ni assalamu alaykum. Hiyo assalamu. Kawaandalia na nyumba, kawajengea na nyumba, kawajengea na nyumba. Havo venye Uislamu, Waislamu wanaoamkuana kwa Uislamu, assalamu alaikum, kawajengea na nyumba ya kuwapokea. Nikaita, tawashika hapo, nikawajengea na nyumba venye Uislamu, Waislamu, na hiyo nyumba nikaipa jina, sikuambia wao nitafutie jina, nikaita Darussalam, nikaita Darussalam, ya salam. Kisha siku ya kuingia washakuja na wapokea, nataka kuwaingiza kwenye Darussalam, basi pia lugha itakayoitumia Mwenyezi Mungu atawaambiaje? Udkhuluha bisalamin, udkhuluha bisalamin aminin. Tena kale udkhuluha bisalamin aminin, na kwenye aya nyingine udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Sawa sawa. Mwisho sisi tulochaguliwa yote hayo kwetu mfahari, hakuna atakayemuingia Muislamu kwa utukufu na kwa daraja akijielewa, wala kitabu cha Waislamu watu wakikithamini kitabu chao, maana yote ni chaguo la Mola wetu. Tena mwajua jamani, Huyo alotuchagulia dini akaita salamu, mwenye dini akamuita muslimun au almuslimun, akatujengea nyumba akaita Darussalam, siku ya kuingia udkhuluha bisalam. Yote haya yatoka kwa mwenyewe Jalla Jalalu, ambaye moja katika jina lake ni Assalam. Mwenyezi Mungu jina lake ni Assalam. Tukawekewa na sunna ambao ni yenye kuthubutu. Sisi siku zote kila mwezi unapoandama tukafundishwa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukiona mwandamo wa mwezi tunasema Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Wallahi, amani juu ya amani kwa wenye kutaka kutuelewa kihakika. Mwezi ukiandama, sisi tuna maombi ya siku zote. Kuamkuana kwetu ni salamu, amani. Dini yetu ni assalam, amani. Nyumba tutakaolipwa ni nyumba ya amani. Mungu wetu wa haki wa mbinguni ni amani, atatupokea kwa amani, atuingize kwa amani. Akaambia, na kila mwezi ukiandama, basi nyinyi muliombe hili la amani. Hakuna jambo kama amani, na hakuna wafaao kuwa mabingwa walimu wa amani kama Waislamu. Wallahi billahi. Allahumma, ewe Mola, ahillahu alaina, udhihirishe huu mwandamo kwetu, bil amni wal imani, kwa amani, bil amni wal iman, kwa amani na imani. Ina maana kila mwezi ukiandama mpaka ukishe, uzidhabiti imani zetu, dhabiti imani zetu, amn wal iman, na dhabiti amani yetu. Subhanallah, kila mwezi, kila mwezi toka tufundishwe mafunzo haya, twamuomba ewe Mungu udhihirishe huu mwandamo, kwa maana mpaka uishe kwa amani na imani, isiteteke imani ya mtu kwa kushika imani nyingine kwenye huu mwezi. Wasalamati walislam, na salama na Uislamu. Usichecheke Uislamu ukatuponyoka kwa huu mwezi, mwezi nzima uandame umalizike, uandame umalizike. Wasalamati walislam, kisha angalia watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, na taufiki kwa unalolipenda na unaloridhika. Rabbuna, wewe ni Mola wetu mlezi. Kisha angalia khitab, wa rabbuka Allah, na wewe muandamo Mola wako ni Allah, ili kutakasa akida na tauhidi ya kwamba unapojitokeza na kudhihiri sio kuwa kwa kunyenyekea kwa kuabudu, kwa sababu kuna watu waabudu mwezi, kuna watu waabudu jua. Sisi tunafuata ni amri, na ndio desturi ya Muislamu. Desturi ya Muislamu kusimama kwenye maamrisho. Angalia watu tuona sisi huzunguka Alkaaba, kuja ushangaa, hao Waislamu kweli wafanya nini? Mbona ibada zao wazunguka jiwe? Wao wanasema watu waabudu mapango na lile si jiwe. Sisi tunafuata oda, twaambiwa hili ni jiwe, zunguka zunguka, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ametuambia. Angalia, ukitoka hapo enda Safa na Marwa, kwenda tu urudi tena, waambiwa mara saba, kuna kupunguza ukafanya sita, wala kuzidisha ukafanya nane. Amesimama kwenye maamrisho. Subhanallah, angalia, waambiwa ukienda kuabudu, twataka uvae hivi, usivae utakavyo, uvae hivi, nguo ya chini na nguo ya juu. Tena unaruhusa kuvaa nguo ya chini, unaruhusa kuvaa nguo ya chini. Mamilioni ya watu huvaa uniform wakati wanapoenda hija, na hakuna hata mmoja amevaa suruali ya ndani. Ukivaa suruali ya ndani waambiwa umefanya uhalifu wa kuweza hata kuharibu unaoyatenda. Tunafanya, twatoka kule tuambiwa nenda kalaleni siku tatu sehemu fulani, tuenda kulala siku fulani. So, ni dini, ni ibada. Tokeni hapo, chukueni vijiwe kwa idadi kadhaa, siku kadhaa, pigeni kadhaa, kikucha kadhaa kadhaa na kadhaa, uanze kadhaa, umalize kadhaa. Twafanya siku tatu kwa idadi. Sasa wasokuwa sisi huwa mkero kwa wakirika kweli kweli. Dini gani kwani hii? Dini ya Kiislamu. Watu gani kweli hawa wanaofanya mambo haya? Ni Waislamu.
Na namna mtakavyoiga hamwezi kufikia. Watu hufanya majaribio kufanya mikusanyiko kwenye misikiti ili ulimwengu mzima uende hapo kama wanavyofanya mahujaji. Abadan, ile imetengezwa na kufanishwa na Allah tabaraka wa taala. Tuna thamani, tuielewe thamani ya dini yetu. Dini shinde ya kudhihiri kwenye dini zote, dini ya Kiislamu, na ni mila ya Uislamu, na watu wote wastahiki kuwa Waislamu, kuwa kundi la Mwenyezi Mungu. Mungu awalipe kila la kheri kwa umakinifu wenu na usikilizaji wenu kwa huu muhadhara inshallah, nikiwatakia kila la kheri, na ikiwa ndio muhadhara wa mwisho kwenye rihla yangu hii, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituweka hai na uzima, wakati wowote mwaweza kuchangaziwa huwa twafanya tena ziara, na nina uhuru kabisa kwa sababu niko kwa ndugu zangu Waislamu, niko kwenye nyumba za Waislamu za Mwenyezi Mungu ambazo nyumba zetu sote. Kwa hivyo nikija naja kwa ndugu zangu, na tungezidisha siku hapa, mimi nina ndugu zangu hapa, mimi nina wanafunzi wangu, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo siwezi kusema ni mgeni. Kwanza, kuna mgeni Muislamu kwenye miji ya Kiislamu? Hakuna mgeni Muislamu kwenye miji ya Kiislamu. Muislamu kwenye Muislamu ndiko kwao, na kwenye adhana ndipo utakayempata ndugu yako. Lakini ilikuwa tukae hata kama ni wiki mbili tatu, lakini tu dharura zisizoepukika, kwa kuwa iko tarehe ni lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweko huko kwa mambo fulani fulani ya kiserikali serikali yetu. Basi ikawa kwenye tarehe 16 yoyote 17 tuwe sisi tumefika kule kabla ya tarehe 19. Lakini alhamdulillah tumekutana na wenzetu kwa wema, tumewatembelea pale tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na palipo kosekana rihla ya kwenda kutembea, ndugu zangu, walimu wangu, mashehe wangu, wanafunzi wangu, inshallah vijana hawa walioungana na muzidi kuungana, tuna fakhri, tuna ezi, na ezi yetu ni sisi kushikana kuwa kitu kimoja, na mushikane na mashehe zenu. Hawa mashehe ni nuru na ni taa, na wanatuacha mikono. Nyinyi mwajua ni mashehe wangapi tumewazika jamani? Zile ni elimu zimezikwa, na kila siku twazika, na kila siku twazika. Lazima tushikamane na wanavyuoni wetu, tushikamane na walimu wetu, tushikamane na mashehe wetu, wala usitoe hoja yote, shehe yule ni hivi, shehe hapana. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja una makosa yake, kila mmoja una ila yake, kila mmoja una aibu yake. Ona kosa la mwenzako nrekebishe, mwenzako aone kosa lako akurekebishe. Mara mumerekebishana, mumekuwa kitu kimoja, kwa sababu dini hii yataka kutumikiwa. Vizazi ambavyo vyaja katika watoto wadogo wataka wawe na sira mzuri na uswa na kudwa kwa kuona kwetu, wakiinukia kutuona sisi hatuna kushikamana, hatuheshimu walimu wetu, hatuheshimu mashehe wetu, watoto wataona ndio kaida. Namuona babangu muheshimu mwalimu, naye ataka kumheshimu. Hatimaye maadili tumeyakosa, na sasa pana kibarua kikubwa tunatakiwa kukifanya kulingamana na khuluq, kulingamana na maadili na majaribio ya kila aina yalolenga Uislamu, yalolenga Uislamu. Mimi nawatakia kila la khairi, na pahala popote ambapo tumecheleza, inshallah si kwa kukusudia. Alkamalu mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Jazakumullahu khairan jazaa.